Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amepigia debe utangamano wa kitaifa na kushirikishwa kwa wahusika mbalimbali serikalini. Akizungumza eneo la Ngao, kaunti ya Tana River, alikohudhuria hafla ya shukrani iliyoandaliwa na Seneta Danson Mungatana, Kindiki amesema awamu ya pili ya shughuli za kupiga jeki ukuaji wa uchumi itahusisha wadau wote wakiwemo viongozi walio na mitazamo tofauti ya kisiasa, mashirika ya kijamii na viongozi wa dini. Aidha, Kindiki amewahakikishia wazazi na wanafunzi wa mfumo wa JSS kuwa walimu zaidi wataajiriwa mwezi huu na ujenzi wa madarasa zaidi kukamilika kabla ya muhula wa kwanza kuanza.
Tuendelee kuongea na kuleta jamii pamoja, kuzungumza pamoja ili tuweke wananchi pamoja. Mwaka ujao ambao tunaangukia mwezi ujao, tutapeana polisi wa akiba National Police Service 200 hapa Tana River ili kuongeza mambo ya amani na kuzuia wizi wa mifugo hapa.